Naingia, tutaimba Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana, Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana, Bwana, oh, hakuna mwingine hakuna mwingine, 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 hakuna mwingine.
kama wewe, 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 Kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana,
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana,
hakuna mwingine kama wewe.
Oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine Wapi vigelegele na makofi?
Kama wewe, kama wewe, kama wewe.
Kusasira Esther, Kusasira Esther, Kukiriza Victor, Kukiriza Victor, hurry please. Dominic Emmanuel Kubukanda. No, the name is hard. But Dominic Emmanuel, it's your name. Come. Kubukanda Dominic Emmanuel. I'm sorry if I've pronounced the name poorly. I'm sorry. Dominic Emmanuel. Komugisha Christine. Komugisha Christine. Komugisha Christine. Kizito James. Kizito James. Kizito James. Kizito James. Don't get worried after here. Lunch. Kizito James. Chiaga Martin. Chiaga Martin. Is Chiaga present? Chiaga Martin. Is he present? Maybe no. Kisitu Jordan. Kisitu Jordan. Chilia Nicholas, you also come. Chilia Nicholas, you also come. Chilia Herbert, you also come.
Kiria Nicholas.
Kiria Nicholas. Kiria Herbert. You're next.
Congratulations.
Kiria Herbert. Kimeze Moses. Kimeze Moses.
Next, next, next.
Next is Kiria Herbert. Kimeze Moses. Kirungi Agnes. Kirungi Karungi. But the name is Kirungi Agnes.
Moses.
Kirungi Agnes. Kibirige Godfrey. Kibirige Godfrey. You are the next. Kibirige Godfrey. Kibirige Godfrey. They are two maybe. Yeah, having two certificates with same name, same names.
Your name is?
He has two. Okay.
Put aside that. Of our Lord Jesus Christ, here we are in Lusaka, the heart of Zambia, in the church that called the Bible Gospel Church in Africa, BIGOCA. And we are here with the man of God, the host, and also the man of God, Bishop, who is our representative in Zambia. So we are here today learning about discipleship. And as you see, we did session 1 and 2, and people are so happy. Are you happy, people of God? Yes. And they say we are ready to continue to learn. Now we are launching the FBMI program in Kasama, sorry, in Zambia, Lusaka. And Mandevu, they call Mandevu. Mandevu is a beard. Yeah. Swahili. That means it is people who are used to live here have a lot of beard. So we are here today. We have learned about what to mean to be a disciple, what is discipleship, understanding true discipleship, and also aligning relational priorities that has becoming a blessing for them. Is that a blessing you have learned today? Amen. Amen. So thank you very much for the FBM that have sent us here in Lusaka for the people of God, the ministers, the bishop, and the church leaders. How many of the bishops and pastors can move up? How many are the church leaders? Pastors and deacons can move up? Amen. So thank you, sir. Do you have a word of appreciation also?
We just want to appreciate for the prayer support, for the financial support. We are refreshed. The views are so good, and we are just about to go for lunch. We want also to thank you for extending these materials. We started with DVS, Discipleship Takes Vision, and it is interesting to see testimonies from our brethren that, you know, when something is good, people do not just leave. If it was not good, we wouldn't have seen even the crowd to take photo. We want to appreciate Dr. Craig. We are praying for you. Thank you so much to the leaders behind us. We want to say that your input is a sign that impact has come in Zambia, Lusaka. And many more centers will open up because we believe where God reveals something, He reveals to redeem. Thank you so much. God bless you, Lusaka, and the pastors.
Have the pastor and our host, Bishop.
Just representing the pastors, Mandevu over here, we are quite very much overjoyed that this kind of material has come to touch us, transforming our hearts, reviving us, teaching us, making sure that we go out there as we have received the teaching from the servant of God right in Tanzania, Arusha, together with the man here holding Zambia, right in Kasama, northern part of Zambia. We are saying thank you so much, Dr. Clegg. Wherever you are, keep on, keep on. We're going to receive you time and again and yearly. Thank you so much.
One, two, three. Yes, thank you. Mungu, are you happy for the training?
Yes.
We bless the Lord. Amen.
Amen.
We rejoice with you. How many books did you get?
Four.
Amen. So we gave God the glory for the books you have received, DVS, CFT, and Marriage Volume 1 and 2. Thank you. So linasemaje? Tumesema Mungu ni nani? Ni baba yetu. Amen. Ehe. Mungu ni upendo. Ehe. Mungu ni Mwokozi. Ehe. Ni nuru ya ulimwengu. Makofi. Ehe. Mungu ni neno. Aha. Na mwingine? Ehe. Ni uzima wa nani? Wa milele. Hebu makofi matatu basi kila mmoja. Ehe, wote tumepata, si ndio? Tumesema Mungu ni nani? Ni baba yetu wa mbinguni. Maana yake nini? Alituumba kwa mfano na kwa sura yake, si ndio? Kwa hiyo tunamuita Mungu nani? Baba. Lakini kwa Yesu Kristo ametununua kwa damu yake ya thamani, ndio maana tunamuita ni Mwokozi. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ametuokoa. Ametuokoa wapi? Ametuokoa katika nini? Dhambi. Maana wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akaja kutununua kwa damu yake mwenyewe. Ndio maana tunamuita nani? Mwokozi, si ndio? Mwokozi wangu ni nani? Yesu Kristo. Mwokozi wako ni nani? Yesu Kristo ni nani? Si tumesikia Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako, naye neno alikuwako, naye neno ni nani? Kwa hiyo Yesu ni nani? Ni Mungu, si ndio? Ni neno, lakini ni nani pia? Ni Mungu, si ndio? Si tumesikia hivyo? Kwa hiyo tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana, alafu tuna Mungu nani? Roho Mtakatifu. Nani? Mungu nani? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, lakini wote wanafanya kazi hii moja. Sawa? Huwezi kuwatenganisha kwa sababu wote wanafanya kazi moja, kumsaidia nani? Mwanadamu. Sawa? Ukiita jina la Yesu, Baba atakusikia. Ukiita jina la nani? La Yesu, Baba anasema anafanya nini? Anakusikia. Si tumesema ni Baba, ni Mwokozi, ni upendo, ni neno, si ndio? Ehe. Haya, Tutaangalia tabia za Mungu. Tabia za nani? Sema tabia za Mungu. Ili tumjue Baba yetu wa mbinguni alivyo. Anasemaje? Tusome kitabu cha Mathayo. Mungu ni tabia za nani? Tabia za Mungu. Mungu ni upendo, tumesema, si ndio? Ni moja ya tabia. Mungu ana upendo kwa wanadamu, si ndio? Anampenda kila, sawa? Anampenda kila mtu, si ndio? Naye akasema mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Kwa nini anasema mkinipenda? Maana yake yeye alishatupenda. Yeye alishafanya nini? Lakini anasema Mathayo 22 anasema ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa sababu gani? Yeye alishakupenda kwa moyo wote, ndio maana amekuja duniani kukusaidia. Amen. Mungu ni tabia za nani? Tabia za nani? Mungu anakupenda. Mungu ni upendo. Mungu ni nani? Mungu ni upendo, maana yake ana tabia ya kupenda watu wote. Anawapenda. Aya, tusomee basi. Tusomee kwanza Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Ulimwengu. Twende pamoja. Kwa maana jinsi hii Mungu
Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
anasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Sio sayari tunayojua. Ulimwengu ni wanadamu wote walioko duniani kote. Uwe Afrika, uwe Marekani, uwe Ulaya, uwe wapi, Yesu anakupenda. Ni tabia yake. Ni tabia ya nani? Ya Mungu kutupenda, si ndio? Sawa? Si tumesema wenyewe, itikieni basi. Tumesema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda, alifanya nini?
Alipenda ulimwengu
Aha, akafanyaje?
akamtoa mwanawe wa pekee.
Ili tumpende Mungu tunafanyaje? Kwa sababu yeye anatupenda. Maana hatujui. Haya, tutarudia hiyo Yohana 3:16 anasema twende kwa pamoja, kwa maana
Kwa maana
jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe
ili kila mwaminie,
ili kila
sauti, ili kila mwaminie
amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo Yesu, Mungu, tabia ya Mungu ni upendo. Tabia ya Mungu ni nini? Alafu tabia ya pili ya Mungu ni mtakatifu. Hasemi uongo, hatendi dhambi, hadanganyi. Sawa? Ni nani? Mungu ni mtakatifu. Sifa ya kwanza tumesema Mungu ni nani? Ni upendo. Mungu ni nani? Anakupenda kwa moyo wake wote, na unatakiwa umpende kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Sawa? Umpende maana yake usikubali mtu akutenge na nani? Na Mungu. Sawa? Kile unachokipenda nyumbani ni nini? Nyumbani kile unachokipenda sana, katuni, mpira, chakula. Chakula si mnakula wote, lakini kuna kitu kikiwaza tu akili yako inasisimka, unatamani kuwa nyumbani. Ni nini kile unachokipenda sana? Ehe, chakula, ehe. Simu. Simu kama hizi, ehe. Napenda kuchezea kwenye nini kwenye simu? Game. Ehe, mwingine kila unachokipenda.
Sio dhambi, tunataka kujua, si tunataka tumjue kumpenda Mungu jamani. Kuna mwingine ni katuni, akiangalia TV hataki mtu aguse remote, si ndio? Nini unachopenda wewe? Wazungu wanasema what is your favorite thing? Unapenda kufanya nini? Unapendelea kufanya nini? Hamna unachopenda? Kucheza mpira. Yaani yeye na mpira, yani anaweza akasahau kula. Mwingine? Kusoma vitabu na hadithi. Mwingine? Na Junior? Wewe unapenda nini? Mpira. Sio katuni, sio pipi. Haya, kwa hiyo kila mtu anapenda kitu chake, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Sawa? Umpende Mungu kuliko mpira. Sawa? Mpira unaweza ukaipenda baadaye, lakini umpende Mungu namba ngapi? Namba moja. Utampendaje Mungu? Mathayo 22. Unampenda Mungu kwa kumpa moyo wako. Moyo wa shika moyo. Sema moyo wangu ni mali ya Mungu. Moyo wangu tulia kwa Bwana.
Tulia kwa Bwana.
Moyo wangu uzipende sheria za Yesu
Moyo wangu uzipende sheria za Yesu na kuzitafakari, maana mimi ni mwana, nimenunuliwa kwa damu ya thamani.
na kuzitafakari, maana mimi ni mwana, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Yesu ni upendo, Yesu ni Baba, Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni upendo, Yesu ni Yesu ni Mwokozi.
Hebu mchapie basi makofi. Kwa hiyo Yesu anakupenda wewe, ananipenda mimi. Na vile tunavyopenda tulivyosema, tunatakiwa tumpende Mungu namba moja. Maana yake kabla hujawaza mpira unamwaza nani? Mungu. Sawa? Kabla hujawaza kwenda kucheza huko nje na marafiki zako au hujaenda kula chakula kile unachokipenda, unasema Baba ninakupenda, nakushukuru. Ukiamka asubuhi unaomba. Unamwomba nani? Baba yetu aliye wapi? Mbinguni, ambaye anajua unachokihitaji. Unamuonyesha upendo, unamshukuru, amekulinda, amekufunika kwa uwepo wake, umeamka salama. Unachotakiwa ukiamka na wewe unaenda kumuonyesha nini? Upendo, si ndio? Anayekupenda si unampenda? Ndio maana marafiki zako unavyowapenda unaenda kucheza nao. Ungekuwa huwapendi. Lakini wewe unatakiwa kumpenda kila mtu na kumpenda Mungu, si ndio? Mpende kila mtu na kumpenda nani? Mungu, kwa sababu ni amri. Amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Akili umwaze Mungu, moyo umpende Mungu, nguvu zako usitumie kwenda kufanya uharibifu, bali upende kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu na kumshukuru. Sawa? Tusomee Mathayo. Kwa kumpenda nani? Mungu. Tunampenda Mungu wapi? Hebu tunampenda Mungu wapi? Moyoni. Na kuzishika sheria za Mungu wapi? Moyoni. Na kutafakari wapi? Akilini, si ndio? Na kuzungumza wapi? Kinywani. Sawa? Tunazipokea sheria za nani? Twende pamoja. Tunapokea nini? Neno la Mungu tunaiweka wapi? Moyoni. Alafu tunatafakari wapi? Alafu tunazungumza wapi?
Kinywani.
Kwa hiyo tusisahau hiyo. Tunaisikia kwenye masikio, lakini inakuja wapi? Kwenye moyo wako. Anasema mwanangu, usisahau nini? Sheria yangu. Sheria uihifadhi, nayo itakuhifadhi. Uipende na yenyewe itakupenda. Sawa? Methali 4. Nasema uipende sheria yangu na yenyewe itakupenda. Hebu mmoja tusomee. Ukiipenda, ukimheshimu, atakuheshimu. Kwa hiyo tunapompenda Yesu anatupenda. Si ndio? Atatubariki baraka zote tunazozijua. Sawa? Tusomee. Umepata?
Methali 4 kuanzia 1. Ehe. Haya, mmesema wana.